Wazungu wanasema story is developing. Nimekusomea mara ya mwisho kuhusiana na mlolongo wa Snapchats ambazo Vera alituma kwenda kwa Hamisa Mobetto. So Hamisa Mobetto amekuja na jibu hapa, na miongoni mwa yale shutuma ambazo amezijibu ni pamoja na hiki. Amesema kwamba sasa tuanzie wapi? So you mad cause I came to your city, got the club gig and I didn't have to use my pussy to get that. All you mad cause of the zero poster and yet I was paid heavenly and treated like a queen. Kwamba anamwambia kwamba Vera kwamba anakasirika kwa sababu labda Hamisa alienda katika jiji lake Nairobi akapata deal hilo la club na akalipwa pesa bila kutumia uke wake, lakini pia bila kuwepo na posta yoyote, lakini alilipwa fedha nzuri zaidi. Na hapa akasema, and I don't chase after dicks, they come on their own. After all, I have never put a gun on any guy's head. Amesema hivyo. Okay, kimaanisha kwamba yani wanaume ndio wanamfuata yeye na sio kwamba yeye anazikimbilia ama anatafuta wanaume. Na hapa sasa unakumbuka alisema kwamba Vera aliwahi kumuomba Hamisa ampost katika Instagram. Alafu Vera kama amekanusha hivi, lakini sasa Hamisa akaweka ushahidi. Hii ni post ilikuwa ameitunza, ni ya Agosti 7 mwaka 2014. Vera alimtumia hii picha akaandika, hey doll, let's do a shout out for shout out. Post my pic and SI me on your IG. I post your pic and SI you on my page. You can post this pic, send me yours if you game. Aight? Akawa amemwambia kwamba okay, tubadilishane, ni kutumia hii picha wewe post na afu na mimi kama wewe una picha yako nitumie pia ni post Instagram. Na hii ni kwa ajili ya kupata mashabiki zaidi. Hamisa akawa amemjibu, okay doll, no problem, we'll post this picture later. Give me your number so I can WhatsApp you my pic. Katika hii screenshot Hamisa ameandika, you see how nice I was. People will always try to make a nice girl look bad cause wenyewe wako miserable. Yani kwamba alivyokuwa anamjibu kawaida. Then hapa Vera pia anaulizia, hey babe, how have you been? Did you get my WhatsApp? Kwa maana ya namba yake ya WhatsApp ambayo alimuomba amtumie pia picha. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kimeendelea so far, na nimeona ni vyema nikashare ili uweze kujua nini ambacho kilifuatia. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata mambo mengi zaidi.